Kikubwa ambacho Wachaga wanarudi kufanya kwa ushahidi wa macho yangu, cha kwanza ni kuja kujumuika tena pamoja, kuzungumza ya familia, kujua nani amefika wapi, hajafika wapi, nani asaidiwe wapi. Sisi tunainuana, sisi hatukandamizani. Wachaga tunainuana. Tumezaliwa nyumbani saba, tumesambaa huko duniani kutafuta, tumerudi, kuna wawili mambo yameyumba. Tunakaa pale na wazee, he, wewe shida ni nini? Labda mimi ni dereva nimekosa lori. Okay, pale kwa Mushi kuna mtoto wa Mushi ana malori manne. Ngoja nitazungumza naye tuone tunafanyaje. Wewe ni nini? Ni daktari. Okay, mtoto wa Kimbi pale yeye ana hospitali, tutaona tunafanyaje. Kwa hiyo tutazungumza ile kifamilia pale, vile vikao kule, huku mbege zinatembea nyingi, chupa zinazunguka. Basi kila mmoja tukiondoka pale Januari, kila mtu yuko kazini. Sisi Wachaga hapa niweke vizuri kabisa, msitufananishe Wachaga au watu wa kaskazini na watu wa Bukoba, kwa sababu sisi Wachaga au Wapare au Wamasai au Waarusha, Wameru, yani wa kaskazini, tunaenda mikoa mbalimbali, tunakusanya fedha, tunazirudisha kwetu kufanya maendeleo. Watu wa Bukoba wanaenda kwao, wanakusanya fedha, wanazileta Dar es Salaam kutanua. Rombo wana pombe hadi wenyewe hawajui majina yao. Wanakwambia ni ile pombe mpya. Inaitwaje? Hii ni ile ukinywa ya 200 hutembei.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.
Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye session yetu ya Twendetour. Mimi naitwa Nemi Kim na siku ya leo unajua ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa Disemba. So nachohitaji, nataka tupige story ambazo zinahusiana na masuala ya celebration zote ambazo zinaendelea, lakini kubwa zaidi mimi nataka kuzungumzia zile sherehe ambazo zinafanyika hapa nyumbani Tanzania. Kama kawaida bana, huaga kuna utamaduni au mazoea ambayo tumekuwa tukiyaona na yanaendelea kwa upande wa watu ambao wanatokea Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro, Moshi, Wachaga ndugu zetu hao au ndugu zangu wa karibu kabisa. So mimi ninachohitaji ni kupiga story na moja kati ya mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha kwa kule Kilimanjaro, lakini pia ni mtu ambaye amefanya shughuli nyingi sana. Huyu ni MC kwenye zile sherehe tofauti tofauti. Hopefully na pia kwenye mitandao yake huenda ikawa umekutana naye. Anaitwa MC WILLEHARD. Mambo vipi?
E bwana, safi.
Uko vizuri?
Fresh ese, hongera.
Karibu sana pia madini.com.
Ah, nafurahi kuwa hapa. Nice. Yeah.
Alright. Kubwa zaidi ambalo mimi nataka Watanzania wafahamu kwa upande wako. Umeishi Moshi, umefanya kazi Moshi kwa muda mrefu sana na mikoa mingi Tanzania, lakini mimi nataka tubaki pale Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Zamani mpaka sasa hivi najua hizo tamaduni bado zinaendelea. Kumekuwa kuna mazoea kila ikifika Disemba tunaona Wachaga wanarudi kwao, si ndio? Wanarudi kwao, lakini watu wanaona tu ni mazoea, ikifikaga hivyo tunafunga biashara tunarudi nyumbani. Mpaka sasa hivi utamaduni unaendelea kwa hizo hayo mazoea ambayo mimi naita tamaduni, mpaka sasa hivi hayo mambo yanaendelea.
Yes, bado inaendelea na inavyoonekana sio ya kuisha leo wala kesho. Yes, bado ni kitu endelevu.
Ile morale ambayo ilikuwaga zamani, yani kwa wale wafanyakazi labda wako mikoa mbalimbali ya Tanzania, kile ikifika Disemba walikuwa wanarudi. Mpaka sasa hivi bado kuna ile impression ni kubwa au imepungua?
Tena sasa hivi ni kubwa zaidi kuliko mwanzo, kwa sababu kule mwanzo watu walikuwa wanakuja Wachaga peke yao kuja kufurahia na mengineo ambao tutaongea mbeleni kidogo ni mazungumzo haya haya. Lakini this time inakuwa kubwa zaidi kwa sababu kuna watu wa makabila mengine nao ikifika huu misimu nao wanakuja kuangalia hivi ni nini kinaendaga kufanyika. Kwa hiyo sasa hivi zinavyokuja hizi misimu za sikukuu mwisho wa mwaka hivi, tunawapata ndugu zetu Wachaga wanaorudi, lakini na makabila mengine ambao nao wanarudi. Lakini pia niweke vizuri kwa watu ambao wanafikiri ni Wachaga tu. Hii si Wachaga tu, ni kanda nzima kaskazini. Yaani Wameru nao wanarudi, Wapare na wao wanarudi, Wamasai walioko kuna wanarudi. Kwa hiyo ni utaratibu wa kanda nzima kaskazini. Si kwamba ni Wachaga peke yao.
Okay.
Yes.
Na wakirudi sasa, okay, kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, nchi mbalimbali duniani ndio wamerudi. Ni nini huwa kinafanyikaga?
Dunia ni mbali. Nchi kama nchi inasema Wachaga huwa wanakuja kufanya kafara, matambiko na vitu kama hivyo. Wanasema hivyo. Lakini sisi tunaoishi pale tunaonaga vitu tofauti kabisa na tunavyoviona mtandaoni. Unajua mtandaoni bwana, kitu kidogo kinaweza kuwa kikubwa sana, afu kitu kikubwa kwa kidogo. Kwa mfano, wewe ni mwandishi, unaweza ukaja Moshi msimu wa Christmas pale. Mimi nikachinja kambuzi kangu kamoja pale, ukanipiga picha ukasema okay, Wachaga wanaendaga Moshi kuchinja. Kumbe kwenye nyumba 100 mtaani kwangu pale nimechinja mimi. Kuna nyumba 99 pale zimefanya mambo tofauti. Kwa hiyo kikubwa ambacho Wachaga wanarudi kufanya, kwa ushahidi wa macho yangu, Kwa ushahidi wa macho yangu. Maana nimeishi Uchagani kwa miaka 31. Kwa hiyo inanitosha kabisa kuwa nimeona sana. Wanachofanya vikubwa ni kama vitu vitatu vinne. Cha kwanza ni kuja kujumuika tena pamoja, kuzungumza ya familia. Kuzungumza ya familia, kujua nani amefika wapi, hajafika wapi, nani asaidiwe wapi. Sisi tunainuana, sisi hatukandamizani. Wachaga tunainuana. Tumezaliwa nyumbani 7, tumesambaa huko duniani kutafuta, tumerudi, kuna wawili mambo yameyumba. Tunakaa pale na wazee, he, wewe shida ni nini? Hichi na hichi na hichi. Labda mimi ni dereva nimekosa lori. Okay, pale kwa Mushi kuna mtoto wa Mushi ana malori 4. Ngoja nitazungumza naye tuone tunafanyaje. Wewe ni nini? Ni daktari. Okay, mtoto wa Kimbi pale, yeye ana hospitali, tutaona tunafanyaje. Kwa hiyo tutazungumza ile kifamilia pale, vile vikao kule, huku mbege zinatembea nyingi, chupa zinazunguka. Basi kila mmoja tukiondoka pale Januari, kila mtu yuko kazini. Au angalau kila mtu ana nafuu ya maisha.
Hamnaga yale matambiko ambayo wanasema bana wakirudi huko wanaweka mambo sawa, mjini huko panaitika sana Januari. Kuna matambiko kama hayo maybe?
Sasa hiyo siri nilokupa ya nyuma yake ndio inasababisha tukirudi Januari kunaitika. Kwa nini kunaitika? Kwa sababu kile kikao cha familia tumegundua nani anakwama wapi na nani amwezeshe kwenye engo hiyo. Sijui unanielewa. Kwa mfano mimi ni MC. Sawa. Wanavyokuja hapa tunakaa, hehe, WILLEHARD, wewe nini kinakukwamisha kwenye kazi yako ya MC? Bwana, mimi mwaka mzima kuanzia Januari mpaka mwezi wa 11 nimepigana sana, nimekwama hapa na hapa na hapa. Okay. Basi hili swala hili Kimario analiweza. Hili swala Shaya analiweza. Hili swala Mushi analiweza. Umeona? Hili swala Kisima analiweza. Kwa hiyo wale watu tukikaa pamoja pale, mbege ikaekwa pale ya kutosha, tukazungumza, basi yule anakubali, basi mimi nitamsaidia kwa miezi 6 tuone anafika wapi. Januari ikianza mnasema WILLEHARD amechinja, WILLEHARD ameloga. Kumbe tayari kule kuna ukoo tumekubaliana nishikwe mkono. Yes.
Alright, ni moja kati ya experience ambayo unajua watu wengi tusiko unajua okay, wakirudi nyumbani labda kwa wale makabila wengine mengine ya Tanzania au mikoa tofauti tofauti, anasema kuna namna labda wanakuwa wanafanya wakirudi kwao. Sasa hivi kuna generation Gen Z, vijana wadogo ambao ndo wanakuwa wanasema vijana wa digital, si ndio? Kwa hao vijana ambao wanakuwa na wanapata ile sense kama jinsi zamani vijana wakiwa kwenye umri huo, kwa generation ya sasa hivi Gen Z wanapata hiyo sense kwamba ni muhimu sana kurudi nyumbani na kuulizana, kukaa na wazee. Wanapata hiyo feeling au wanahamasika na huo utamaduni.
Haiwezi kuwa sawa sawa kwa sababu pia ni mifumo ina change. Kwa mfano, zamani tulikuwa wakirudi kule kijijini, maana pia nimeishi kijijini kule utoto, ilikuwa inajumuika hata familia zaidi ya 10 zinakaa sehemu moja. Kwa ajili ya maendeleo ya kijamii sasa hivi wale wa familia moja watakaa pamoja. Umeshaelewa tofauti na zamani kuunganisha familia nyingi. Sasa hivi sio familia nyingi sana zinaungana kutokana na maendeleo ya teknolojia na vitu kama hivyo. Lakini pia wana gain. Kwa nini wana gain? Kwa sababu wanavotoka Dar es Salaam, Nairobi, wapi kurudi Moshi, wanakuja na watoto. Kwa hiyo watoto wanaona inavyochinjwa pamoja kula, na ile kuchinja sio uchawi, ni kufurahia pamoja familia. Ehe, tangu tunaanza kuchinja pale hatua ya kwanza, yani mbuzi inavyochinjwa kule au ng'ombe, huku jikoni maji yamebandikwa. Kwa ile nyama inavyokatwa zinaenda kwenye sufuria hivyo, zinaenda kwenye sufuria. Kwa hiyo hadi imalize kuchinjwa kule kuna supu ishakuwa tayari. Kuna nyama zinaendelea kuchomwa kule. Kwa ile inavyokatwa kidogo kidogo watoto wanakula, zinatengeneza undugu. Ile mtoto baba mkubwa ni ndugu yako, mjomba ni ndugu yako, nini. Ile mnavyokula pamoja inatengeneza undugu. Kwa hiyo kwa vile wanakuja na watoto, wale watoto wanashiriki yale mazoezi, wanakuwa kiajua. Yes.
Oh, zile hamasa kwa Gen Z ambao ni Wachaga, bado utamaduni unaendelea, si ndio? Tuzungumzie pia kuna batabata labda mtu akirudi, kwa mfano niko mkoa wote, okay, nataka na mimi niende nikaone. Tofauti na ile kuchinja, kukaa na familia, ni sehemu gani ambazo watu wakirudi wanaenda kusherehekea wakiwa Moshi?
Kwanza kwa Tanzania hakuna sehemu nzuri kama Moshi. Yaani nchi nzima ya Tanzania. Dar es Salaam walichotuzidi ni idadi ya magorofa tu. Yes, lakini hakuna sehemu nzuri kama Moshi nchi ya Tanzania. Sasa tuwapeleke sehemu chache tu ambapo akitembelea Moshi basi ataenjoy. Moshi kuna kila kitu. Sasa tuanze kwenye engo labda ya utalii, maana utalii ndo kila kitu, ndo hivyo. Moshi tuna mbuga, kwanza mbuga zote nzuri nchi hii ziko kwetu kule kaskazini. Ukija yes, na distance ni fupi fupi. Ukiamua kwenda Ngorongoro ni karibu, ukiamua kwenda Tarangire ni karibu, ukiamua kwenda Mlima Kilimanjaro ni karibu. Hizo ni zile kubwa ambazo wao wanazijua sana.
Okay, hapo hapo kabla hujaendelea, kuna watu ambao wanakuja kule Moshi, alafu wakija Moshi Tour yao wanaendelea mpaka kupanda mlima Kilimanjaro.
Kwanza hao ndo wengi, na sisi tunakaa kule tunaombea Mungu wa Dar es Salaam, wa Nairobi, wa wapi endelee kupata pesa, kwa sababu sisi tuko pale lakini hatuendi. Wao wakija ndo tunapata fursa ya kwenda, kwa sababu anakuja na kuambia okay, MC nipeleke Chemka kule, tuna sehemu ya maji moto, maji yanatoka ardhini ya moto, utalii mzuri sana pale. Lakini pia tunazo waterfalls nzuri, Marangu, Materuni, Machame kule. Kwa hiyo wao wanavyokuja kwetu inakuwa ni fursa pia, kama nipeleke huku, nipeleke huku, nipeleke huku. Kwa hiyo na sisi tunatalii. Yaani wanavyokuja na sisi wakazi wa pale pia tuna enjoy, maana sisi tunatalii pia. Yes.
Kuna siku moja bana nilikuwa niko Moshi. Ikafika kama saa 3, saa 3 usiku. Pametulia sana mjini. Nikasema, oh, sasa watu wanapati wapi huku? Watu yani ikifika saa 3, saa 4, saa 5 mji unaona kabisa mji umenyamaza. Watu wako wapi mjini huku hamna watu? Waga yani ndio maana nasema ni watu wanaenda kucelebrate wapi?
Moshi ni mji wa kibiashara. Yaani sisi Wachaga sisi tunachomulika ni pesa. Kwa hiyo wewe ulipoenda kupatizama pale, ulipopaona wewe, lile ni eneo la kutafutia pesa. Yes, kule stendi kote watu unapopaona kule, yale zile location za kutafuta pesa. Kwa hiyo ukiisha muda wa kutafuta pesa, sisi tunarudi nyumbani. Kukaa kule mjini unafanya matumizi makubwa sono lazima. Kwa hiyo tunarudi zetu Kibosho, tunarudi Marangu, tunarudi Uru, tunarudi Rombo, tunarudi Boma Ng'ombe, tunaondoka. Lakini si kwamba hakuna maeneo ya starehe. Maeneo ya starehe yako mengi sana. Kwa mfano, sijui sheria za kipindi, lakini tuna maeneo mengi, naweza kuyataja. Okay, yes. Tuna eneo letu pale tunaitwa Redstone. Redstone iko karibu kabisa na stand pale. Pale kuna kila aina starehe. Nikisema ni kila aina starehe ipo. Lakini najua kuna mabaharia wananiangalia. Nikisema kuna Malindi wao wameshaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo tunao Malindi watu wa Moshi pale. Umeshaelewa? Yaani hakuna starehe Moshi hamna. Nisije nikaongea sana nkaribu.
Noma sana. Lakini pia mshare na sisi baadhi ya vile vyakula ambavyo labda okay, ukitoka huku unajua ni vyakula fulani ambavyo vinapatikana sana kule. Ukiachia ndizi zinaweza tukazipata huku, tukazipata Bukoba, okay. Lakini vile vyakula vya asili, pombe za asili au ni mbege peke yake?
Sasa unajua Moshi kama nilivyosema awali, watu wengi wakisikia Moshi kichwa chao kinamletea Mchaga. Ehe. Lakini that not the reality. Tuna Wapare pale. Ni wengi, sio kupuuza, ni wengi sana. Wao si leo ni Makande na vitu kama hivyo. Lakini pia Wapare wamegawanyika mara mbili. Kuna ambao ni Wapare lakini ni Wasambaa kimtindo hivi, alafu kuna ambao ni Wapare lakini ni Wachaga kimtindo. Kwa hiyo kuna Wapare ambao wamebezi huko kwenye mbege na kuna Wapare wamebezi kwenye mnazi. Yes, yeah. Ni pombe hiyo eh. Kwa hiyo wamegawanyika mara mbili kimtindo hivi. Lakini huku Uchagani pombe kiuhalisia ni mbege. Hizo nyingine zitakuja. Mfano Rombo pale, Rombo ni wabunifu. Rombo kuna watu wa chemist Rombo pale. Kila siku Rombo wanabuni pombe mpya. Mimi naamini ikifanyika uchunguzi duniani, sehemu yenye pombe mbalimbali, Rombo itaongoza.
Noma sana. Lakini
Rombo wana pombe hadi wenyewe hawajui majina yao. Wanakuambia ni ile pombe mpya. Inaitwaje? Hii ni ile ukinywa ya 200 utembei. Rombo hiyo. Ya 200, yani ukinywa ya 200 unabaki hapo. 200, shilingi 200. Wanakuambia pombe mpya hiyo. Hiyo nimetoka juzi kazi Mashati. Wanakuambia msitu ndio kuone pombe mpya. Hiyo inahifadhiwa kwa muda hivi. Ni fundisho inavyotengenezwa, majani ya chai yanawekwa, magadi soda, sijui nini. Kuna namna namna pale ya 200 utembei. Sasa Rombo peke yake ukiongea na wakazi kuna aina za pombe zaidi ya 200. Aina za vilevi vya kiasili hivyo zaidi ya 200 ambazo wanabuni wao kila siku kila siku. Kwa hiyo tukisema ni pombe gani asili ni ngumu, maana Rombo napo sio Chagani, lakini main ambayo inatawala ni mbege. Wewe nunua bia, nunua Hennessy, nunua nini, lakini lazima mbege iwepo. Yes.
Ni experience fulani hivi ya tofauti sana ambayo umeshare na sisi. Na najua pia Disemba hii hapa kuna watu wengi sana ambao wamejipanga kuanzia tarehe 23 kuondoka kurudi nyumbani. Kwa hiyo hebu tuambie wewe kwa kumalizia tu, ushare na sisi. Sasa hivi pia Tanzania tunahamasika sana, rais wetu anahamasisha sana kuhusiana na Watanzania kama Watanzania tutembelee kwenye vivutio. We kama ni MC unakutana na magrupu mengi sana ya watu ambao unazungumza nao kila weekend, unakuwa kuna watu, kikundi cha watu unakuwa unazungumza nao. Ni namna gani labda kwa jinsi wewe unaofanya, maana kuna baadhi ya harusi tunaona zinafungiwa kwenye mbuga za wanyama Kama juzi kati kulikuwa kuna sherehe ilikuwa inafanyika Mikumi. Kwa exposure kama hiyo, kuna namna ambavyo labda kupitia shughuli zako watu wanakuwa wanahamasika kwenda kutembelea vivutio?
Pia hapo niongezee kitu kimoja, swali zuri sana, very interesting question. Lakini bahati mbaya sherehe nyingi zinazofanyika mbugani, mfano mbuga ambazo sherehe zinazofanya mbugani ni zaidi ya 50, lakini bahati mbaya sana ni watu wa nje ya nchi. Yes, ni watu wa nje ya nchi. Wabongo sisi bwana ni mpaka wawepo watu 300, 500. Mfano leo Jumamosi nina sherehe Goba ni ya watu 1000. Yaani sisi ni mpaka liwe kundi kubwa ndo tuna enjoy. Umenielewa? Lakini unaweza ukachukua na mkafanya sherehe yenu vizuri, hiyo watu 500, 1000 fresh. Lakini ukachukua na familia kadhaa mkaenda mbugani mkaenjoy tena. Umeona? Kwa sababu viingilio vya mbugani niongelee kaskazini kwetu sasa. Kule kwa Mtanzania ni sasa tuna bure. Yaani unachangia tu ile kidogo ili usafi ufanyike kule na nini, lakini it's almost free. Gharama itakuwa ni wewe kusafiri kufika pale. Lakini kiingilio ni sasa na bure kabisa. Na tuna vivutio ambavyo Mtanzania kiingilio unakuta ni 5,000. Kwa mfano Boma Ng'ombe pale tunayo maji moto. Ni eneo kubwa, ni chemchem kubwa lakini ya maji moto. Ina vyakula, ina vitu vya asili vya nini. Kwa hiyo mtu mnywaji atapata vinywaji, chakula atapata, lakini ataogelea kwenye maji moto. Tukiangalia wimbo wa Jay Melody na Kupenda, pale aliposhoot location pale ni Moshi. Lakini pia tunao hifadhi ya wanyama pale Moshi ambayo unaweza ukakaa na wanyama, ukacheza na simba, ukacheza na swala, ukacheza na chui. Iko Boma Ng'ombe kwa juu kidogo pale. Unakuja unakaa na wanyama una enjoy nao. Kiingilio ni sana bure, ni wewe tu kufika. Lakini tunao waterfalls ambao ndo kubwa kuliko zote, inaitwa Materuni Waterfalls. Kiingilio ni shilingi 5,000. 5,000 tu. Ni wewe tu ufike pale, ni sawa na bure Materuni. Lakini tunao Marangu Waterfalls, kule Machame kuna waterfalls kama 3 4. Kwa hiyo vivutio tulivyonavyo ni vingi sana. Mtu atakwambia Ngorongoro ni mbali, sawa, it's okay. Je, hivi ambavyo viko pale pale kijijini kwetu? It's almost free. Kwa hiyo tunavyokuja Moshi, hata kama ulishafanya sherehe mwezi wa 6 huku Dar, mwezi wa ngapi huku Dar, chukua ndugu kadhaa pale, nenda ka enjoy. Ujue usafiri unapataje, wewe ni cheki mimi. Yes.
Asante sana kwa kushare na sisi hiyo experience kwamba kati ya Watanzania ambao kama ni sherehe zao wanaenda kufanya mbugani na watu kutoka mataifa mengine ambao wanaenda kushare hiyo experience kwamba ukienda kupata ile adventure ambayo unaipata kwenye mbuga za wanyama, kwa rate ambayo umeiweka watu wa nje ya nchi ndio wengi zaidi.
Wengi sana, wengi wengi sana. Mimi labda yani nikifanya harusi za wazungu mbugani kule, wanaonifuatilia Instagram nadhani wanaonaga. Nikifanya harusi za wazungu labda 50 ndo nitafanya mbongo moja mbugani. Yes, yeah. Sisi tunatamani ile watu wengi. And that good. Yeah, kuunganisha jamii ni vizuri. Sisi tumekuwa kijamaa. Lakini ukishamaliza ile basi uwe na after party kako, sio tu honeymoon. Uwe na after party, chukua washikaji wale wa karibu ambao mnabebana kwenye maisha na bebe baby, nendeni mbugani mkaenjoy. It's almost free. Yani ni unachangia tu gharama ndogo ndogo ili hifadhi endelee kuwepo. Yes.
Alright. Kwa hayo ambayo umeyasikia kutoka kwa MC WILLEHARD, mimi najua kuna mengi sana ambayo umejifunza, lakini pia mimi naona ni fursa nzuri kwa wale Wachaga ambao wanapata nafasi, lakini pia watu kutoka kaskazini na kama vile pia watu kutoka Bukoba wanavyorudigi mkoani kwao kwenda kuboresha zile tamaduni zao. Ni moja kati ya utalii ambao ni mzuri ambao ukiambatanishwa pia kuna namna pia kwenye vivutio watu watakuwa wanahamasika kwenda kutembelea vivutio zaidi.
Sisi Wachaga hatutaki kufananishwa na watu wa Bukoba kwenye hili swala. Sisi Wachaga, hapa niweke vizuri kabisa. Msitufananishe Wachaga au watu wa kaskazini na watu wa Bukoba, kwa sababu sisi Wachaga au Wapare au Wamasai au Waarusha, Wameru, yani wa kaskazini, tunaenda mikoa mbalimbali, tunakusanya fedha, tunazirudisha kwetu kufanya maendeleo. Watu wa Bukoba wanaenda kwao, wanakusanya fedha, wanazileta Dar es Salaam kutanua. Yaani wakirudi Bukoba hamna wanachopeleka. Ukienda kwenye reti za mikoa matajiri, Kagera ni ya chini pale mwisho. Sisi tuko huku juu kabisa. Kwa hiyo tusifananishwe. Sisi Wachaga tunaenda kila mahali kukusanya tupeleke nyumbani. Wa Bukoba wanachukua fursa zote kule nyumbani wanazileta mjini. Tusifananishwe. Mbili tofauti kabisa, tofauti kabisa. Yeah.
Imekaa clear kwa namna hiyo hapo. Lolote lile la kuambia watu wa Twende Tour ya madini.com, lakini pia we ni mtu ambaye unafuatilia madini.com toka way back. Hebu ongea na watu.
Ubongo wetu una nafasi ya kuwekewa vitu. You are what you think. Kwa vile wewe ni hicho unachokifikiria, basi nakushauri unafuatilia madini.com, uwekewe vitu sahihi kichwani ili uwe mtu bora sana. Madini.com ndo sehemu ya kujaza ubongo wako vitu vilivyo sahihi.
Endelea kufuatilia.
Yezai, bana umemsikia MC Willehard ambaye tulikuwa naye kwenye session yetu ya Twende Tour, na this December tumeamua tuende tour na watu kutokea kaskazini mwa Tanzania. Asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Mimi naitwa Nemi Kim, dadako.